Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Chama cha Mapinduzi CCM kimepeleka pigo kama sio msiba mwingine ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ni kwa zaidi ya miaka 4 sasa tangu Rais Magufuli aingie madarakani, ambapo chama hicho tawala kimekuwa kikipeleka maumivu kwa vyama pinzani. Takribani wabunge 10 hivyo upinzani wamejiuzulu na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi, achilia mbali madiwani zaidi ya 100 na 150 na kitu hivi. Lakini kuna wanachama wengine mbalimbali wakiwa na nafasi zao za uongozi pamoja na wanachama wa kawaida. Sasa leo bwana, kutokea kule kwenye eneo linaloitwa ngome ya CHADEMA, kuna msiba mwingine ambapo madiwani watatu wamejiuzulu. Ninazo barua za madiwani, mmoja anaitwa Glory Bernard Kaaya, alafu mwingine anaitwa George Elifas Nditika, na mwingine ni huyu anaitwa Godfrey Simbile Soilei. Wote hawa ni kwamba wamejiuzulu rafiki. Taarifa rasmi ni hii kutoka kwenye barua zao hizi kama ilivyo inavyosomeka hapo. Glory Bernard Kaaya, sanduku la posta hiyo hiyo Arusha, tarehe 25 mwezi wa 11 2019. Barua inaenda kwa mkurugenzi halmashauri ya jiji la Arusha, sanduku la posta hiyo hiyo Arusha, yahusu kujiuzulu udiwani viti maalum katika halmashauri ya jiji la Arusha. Na kusomea kama ilivyoandikwa. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi Glory Bernard Kaaya niliyekuwa mheshimiwa diwani viti maalum katika halmashauri ya jiji la Arusha, nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote kujiuzulu nafasi ya udiwani viti maalum. Naomba kuwasilisha. Glory Bernard Kaaya, saini yake ndio hiyo hapo, Mwananchi. Nakala imeenda kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya ya Arusha, halafu imeenda kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, halafu na katibu wa CHADEMA wilaya. Hawa wote ni kuna ambao wamepewa taarifa. Kwa taarifa, kwa taarifa, kwa taarifa, kwa taarifa. Haya, twende mwingine. Mwingine ni huyu anaitwa George Elifasi Nditika, sanduku la posta hiyo hiyo Arusha, tarehe 25 mwezi wa 11 2019. Halafu wote wameandika tarehe 25. Mkurugenzi halmashauri ya jiji la Arusha, sanduku la posta hiyo hiyo Arusha, yahusu kujiuzulu diwani kata ya Baraa katika halmashauri ya jiji la Arusha. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi George Elifasi Nditika niliyekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Baraa katika halmashauri ya jiji la Arusha, nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote kujiuzulu nafasi ya udiwani katika kata ya Baraa. Naomba kuwasilisha. Saini yake ndio hiyo hapo, George Elifasi Nditika, Mwananchi. Nakala inaenda kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kwa taarifa, mkuu wa wilaya ya Arusha kwa taarifa, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa taarifa, katibu wa CHADEMA wilaya kwa taarifa. Watatu ni huyu anaitwa, barua inaandikwa na anaitwa Godfrey Simbile Soilei, sanduku la posta hiyo hiyo Arusha. Tarehe ni ile ile 25 mwezi wa 11 2019. Mkurugenzi halmashauri ya jiji la Arusha, sanduku la posta hiyo hiyo Arusha, yahusu kujiuzulu diwani kata ya Sinoni katika halmashauri ya jiji la Arusha. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi Godfrey Simbile Soilei niliyekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Sinoni katika halmashauri ya jiji la Arusha, nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote kujiuzulu nafasi ya udiwani kata ya Sinoni. Naomba kuwasilisha. Saini ndo hiyo hapo, Godfrey Simbile Soilei. Anaitwa Soileili. Okay, ni Mwananchi. Okay. Alafu nakala mkuu wa mkoa Arusha kwa taarifa, mkuu wa wilaya ya Arusha kwa taarifa, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya kwa taarifa, katibu wa CHADEMA wilaya kwa taarifa. Bwana, ni takriban madiwani hao watatu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na ndio maana unaona chini hapo wameandika katibu wa CHADEMA kwa taarifa, alafu katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM naye pia kwa taarifa kwamba sisi tumejiuzulu humu CHADEMA na sasa tunaenda huku CCM na wenyewe wamepewa hiyo taarifa. Sasa ufahamu kwamba hawajasema kama wanahamia chama gani kwenye barua zao hizo, lakini kwa mantiki ya nakala zimekuwa copied kwa Chama cha Mapinduzi CCM kwa taarifa na katibu wa CHADEMA wilaya kwa taarifa na kwa mkuu wa mkoa vile vile kwa mkuu wa wilaya.
That means kuna uwezekano mkubwa baadaye tukawasikia kwamba wamejiunga na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumeona Chama cha Mapinduzi kimepewa taarifa kwamba bwana sisi tumeshajiuzulu. Wako watatu ndugu jamaa na marafiki. Wa kwanza ni huyo anaitwa Godfrey Bernard Kaaya, huyu ni diwani wa viti maalum katika halmashauri ya jiji la Arusha. Mwingine ni huyu anaitwa George Elifasi Nditika, yeye ni diwani kata ya Baraa katika halmashauri ya jiji la Arusha pale pale jimboni kwa Lema. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Godfrey Simbile Soileli, ambaye ni diwani wa Sinoni katika halmashauri ya jiji la Arusha. Ni kwenye jimbo lile linaloongozwa na Godbless Lema, mbunge wa Chadema. Sasa wakati tunapokea barua hizi za kujiuzulu kwa vigogo hawa watatu wa siasa wa Chadema, madiwani, sio watu wadogo ujue. Mapema jana usiku kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter wa Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambaye yeye ni katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho cha Mapinduzi CCM, alitoa taarifa ikiashiria kwamba leo tarehe 30 kuna vigogo watahamia hapo. Na kwenye tweet yake niliona ameandika kwamba kesho, nasema aliweka jana jioni akiwa anamaanisha sasa leo, kwamba kesho tarehe 30 Novemba viongozi wa chama cha mwenyekiti miaka 100 waliochoshwa na usultani wameomba kujiunga wameomba kujiunga lala salama na CCM. Sijawahi kushuhudia mapenzi makubwa kwa chama chetu kama kipindi hiki. Tuko wana CCM milioni 15 na bado tunaongezeka. Utege sikio, Otimbi na Timbilio. Alitweet Humphrey Polepole jana jioni kama sio usiku hivi, akasema, ilikuwa ni saa 4 na dakika 6 PM Novemba 29, aliandika tweet yake. Sawa? Akasema kesho tarehe 30, kwa maana ya leo sasa Novemba, viongozi wa chama cha mwenyekiti miaka 100. Sasa hiyo inawezekana ni Chadema, sababu Chadema Mbowe, Mheshimiwa Mbowe amekaa madarakani kidogo. Waliochoshwa na usultani wameomba kujiunga lala salama na CCM. Sijawahi kushuhudia mapenzi makubwa kwa chama chetu kama kipindi hiki. Tuko wana CCM milioni 15 na bado tunaongezeka. Utege sikio, Otimbi na Timbilio. Utakumbuka kama wiki moja mbili zilizopita pia meya wa jiji la Arusha kupitia chama hicho hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, naye alijiuzulu na kupokelewa na Humphrey Polepole makao makuu ya sio makao makuu, hii ni ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, na akaeleza sababu zake kadha wa kadha. Moja ni kukubaliwa, yani alikuwa akisupport juhudi za Rais Magufuli kwa kumpongeza hadharani au vipi, Chadema wanamlima barua. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambayo Mheshimiwa Kalisti Lazaro aliyekuwa meya wa jiji la Arusha alipata kuieleza mbele ya vyombo vya habari. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na msiba huu mzito humo Chadema unaoendelea, wakiwa pia katika harakati zao za kufanya uchaguzi wa kupata viongozi wapya ndani ya chama? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment. La muhimu zaidi ni kwamba application ya Gilly Bonny Online TV inapatikana pale Play Store. Kwa hivyo tafadhali nenda kai download, uhakikisha unapata taarifa nyinginezo nyingi sana, ikiwamo hizi pia ambazo tunaziweka humu. Kule kuna taarifa nyingi sana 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 sana. Kwa hiyo tutembelee.
Nimeshaletewa barua nyingi za kuonywa kwa nini namsifu rais. Sasa hakuna sababu ya Chadema kuniandikia mabarua ya mimi kuonywa kwa sababu ya kumsifu rais. Nakaa upande wa Chama cha Mapinduzi, upande wa serikali, ili niweze kusema yale ambapo rais ameyafanya katika mji wetu wa Arusha. Lakini la pili, siwezi kukaa kwenye chama ambacho wamejiondoa kwenye uchaguzi. Chama ambacho kamati kuu inakutana kwa dharura kwa masaa mawili, wanafanya maamuzi makubwa ya maamuzi kwa niaba ya mamilioni ya wanachama. Leo Arusha nzima imeenda kuwa CCM. Chama cha Chadema kimejitoa. Na kuwaje mjumbe wa kamati kuu, diwani na meya ambaye chama chako hakishiriki uchaguzi? Ni sawa na timu imetoka uwanjani. Na kama timu imetolewa uwanjani, timu imejiondoa kwenye uwanja, maana yake kama wewe mchezaji unatafuta timu nyingine ambayo inashiriki ligi. Na sisi ndio imebaki kwenye ligi. Chadema imeondoa kwenye ligi, kwenye uchaguzi, CCM inaendelea. Mimi kwa sababu bado na nia njema, nataka kutumikia nchi, ninabaki kwenye timu ambayo iko uwanjani, ambayo ni Chama cha Mapinduzi. Lakini sio hivyo tu. Chama chetu kimekuwa na migogoro mingi ya ndani, na sitaki kuyasemea kwa sababu mimi sio msemaji wao. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Arusha, wananchi wa kata yangu. Nitakuja kuwatumikia kwa nafasi ambayo Mungu atanijalia huko mbele.
Nitaendelea kuwa mwanasiasa na nitaendelea kuwa kiongozi huko mbeleni. Nafasi gani Mungu anajua, na chama changu kipya kitaamua zidi yangu.
Amin.
Lakini kuanzia sasa nitarudi Arusha kuhakikisha kuungana na wenye viti wa mitaa ambao najua asilimia zaidi ya 99 wameshashinda, ili tuweze nikafanya kazi za siasa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Muda mchache kabla sijafika hapa, nimezungumza na wakuu wa chama na wameridhia kwamba ukiacha lile dirisha dogo, basi kwa heshima ya kiongozi wetu ambaye amekuwa mtu ambaye amejitoa kwa hakika kufanya kazi ya maendeleo na akiamini katika msingi wa maendeleo hayana chama, nimpokee kwa heshima zote hapa katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana tena sana tena tena na tena na tena.
Asante sana.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Asante. Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.